Ambao waliwaambia wana Dar es Salaam ya kwamba oya, tulia.
Wana Chamber and East Zoo.
Yeah.
Chamber Squad unamtaja marehemu Albert Mangwair, rest in peace my brother, and Mesby, rest in peace my brother, and now we got Dark Master.
Maybe. Yes.
So na leo Dark Master atahiti stage hapa, atafanya vile ambavyo inapaswa kufanyika. Ni miaka mingi sana ameendelea kukaa kwenye game na kuendelea kutoa heshima zake na kuwakubali.
Yeah.
Juzi nilikuwa napiga naye story.
Lakini pia ukizungumza Dodoma huwezi kumsahau Mandojo na Domokaya.
Yeah. Definitely. Na Domo Kai. Yeah.
Yes, rest in peace Mandojo, but today we have Domokaya on stage ambaye ameacha historia kubwa sana katika muziki wa kizazi kipya. Ulikuwa unaitwa muziki wa kizazi kipya, alafu likapatikana jina la Bongo Flava. Umeona bwana, lakini pia tuko naye Ben Pol.
Yeah. Ben Pol kutokea Mpunguzi.
Anaipenda sana Dodoma.
Live in Dar es Salaam now.
Unajua kuna watu waga wanakataaga kwao, wanasema mkataa kwao mtumwa, na wao wamesema kwamba lazima waonyeshe kwamba hapa ni nyumbani.
Yeah. Kwa muda huu hapa Kim utaitwa Sofia ambaye aliimbiwa na Ben Pol.
Nitaitwa Sofia?
Sofia, Sofia.
Mimi sitaki hilo jina bwana, niite jina langu, wote uniite Yvonne.
Unataka nani? Kim. Sawa. Ah, ama ndio jina lako jingine. Sawa, tuko hapa kuadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava. Hapa tuko sawa.
Yeah. 1 2.
Frank kila sehemu.
Iko wapi? Hiyo kubwa? Kwani kikaa hapa ni sawa? Ah, okay, sawa. Ina? Okay. Sound engineer, naambiwa sauti yangu inasikika kama chain.
Zote mbili. Okay.
Yes, 1 2 1 2.
My check, my check.
Microphone test. Toba. Hey. Yes. 1 2. 1 2 1 2. Hiyo starehe ndio itakuumiza. Tunajaribu kipaza sauti. Tunajaribu kipaza sauti.
My check, my check. 1 2 1 2. My check, my check.
3 2 1.
Yeah.
Hii kama nimeipenda. 1 2 3.
My check 1 2 1 2. My check 1 2 1 2. Kim.
Tunajaribu.
Ndio.
Tunajaribu. Washamanga vipi? Tuko fresh?
My check 1 2 1 2. My check 1 2 1 2.
Mzee Upupu, sema chochote kuhusiana na
Aha.
Sawa.
namna ulivyoona maandalizi mpaka muda huu.
Wapi?
Bwana, mimi unajua miaka 30 ya Bongo Flava kila
Baada ya huyo huyo.
My check 1 2
napoenda mkoa
Wana kusurprise.
1 2.
nakuwa surprise.
Check 1 2 1 2.
Hivi tu tujiulize tu, tuseme tu ukweli.
Dodoma Wari Studio.
Setup ya namna hii Dodoma lini imefungwa?
My check 1 2 1 2. My check 1 2 1 2.
Angalia ile stage brother. Alafu sasa kitu kizuri au kibaya, tiketi zimeisha toka jana.
My check 1 2 1 2. My check 1 2 1 2.
Sold out.
My check 1 2 1 2.
Kiingilio unajua bei yake. Hii inavunja rekodi. Wasanii wa sasa hivi pia wajifunze.
My check 1 2 1 2.
Kwa tuseme kwamba hili ndo tamasha bora kuwahi kutokea Tanzania.
Au tuambie wi.
Wow.
Brother, sio tu kwenye setup za
Are we?
Wa.
uwanjani, mpaka
Yeah.
Tuko vizuri.
treatment ya wahusika ambao wanakuja hapa.
Tuko tu sawa, right?
Yes.
Bro, sina residence brother.
Maiki twenzetu ili tuanze.
Unalala gorofani, unafungua balcony hivi, unaangalia upepo. Wewe mwenyewe una relax.
Bye bye.
Bigi huyu hapa aseme kitu Bigi.
Bigi.
Japokuwa Bigi Chumba chake bigi.
Bwana, sikiza sana masuala ya chumba. Bwana, vitu kama hivi toka nchi hii imepata uhuru. Sawa, 61. Ndio vinaonekana sasa hivi.
Usiniambie.
Anasababisha hizo sound ndio wanafanya hivi
Shout out to Madi Ali, shout out to Babu Tale, FDQ ambao wameratibu mjongo, umekuwa kubwa kiukweli.
Wachonga.
Mimi nadhani ikiwezekana wasanii ambao pia sasa hivi wapo kwenye era hii, hata kama wasipokuja kuimba, watembelee kuangalia tu vitu vinavyokuwa operated. Wana kitu cha kujifunza. Tumepanda basi pamoja, upendo ambao jamaa wameonyesha, vibe na nini, inaturudisha miaka fulani ya nyuma, which is muziki ulikuwa unaitwa muziki kipindi kile.
Watu wa band, watu wa band, watu wa band, tunaomba kwenye stage.
Hata ngoma ambazo walikuwa wanaziimba zinafikirisha, sio bubble gun bro.
Yeah. Tafadhali watu wa bendi tukimbie haraka tupande kwa stage hapa, right?
Ngoma ikipigwa leo ya Juma Nature, kila mmoja anaruka, sijui
Kazi ndio inaanza.
Ngoja nikuongezee kitu. Leo wakati tuko hotelini pale, kitu ambacho mimi nimekipenda haja, nimemuona Chidi Benz anampangia playlist MB Dogg. You understand? Anaambia ukipiga hii unaua. Yaani ndio yenyewe. Kwa anampangia, anaambia kufika hapa kata, anzia huku chini. Toka kwa Latifa njoo hapa. Kwa leo MB Dogg atakapo perform hapo ni Chidi Benz kahusika.
Mimi eh? Okay. Mambo vipi?
Poa poa Dodoma, mambo
Kwenye kuipanga playlist.
Yes, kwenye kupanga playlist.
vipi?
basi waje wajifunze, waje wajifunze.
Mswano.
Hapo unamaanisha wakina nani waje wajifunze?
Gen Z. Gen Z brother, top 5 yote waje wajifunze. Sio lazima uperform, unakuja na kaa zako kule VIP, unaangalia wakongwe wanavyo mambo yao brother.
Nimepatia Mswano. Yes, tuko Mswano. Tuko vizuri sana kutokea katika maeneo haya ya Chinangali Park ambapo kwa mwaka huu
Huku tuna enjoy, yani huku ni bata na kazi. So
Niambie ni show ya nani unatamani kuiona leo hii?
2026 basi wazawa wachonga wakasema ya kwamba haiwezekani, lazima tukumbuke kile ambacho tulikifanya, njia ambayo tumeichonga na wadogo zetu wanakuja kupita, wanatembea mule mule, basi lazima tukumbushane, tukumbuke kile ambacho kilikuwa kinatufanya enzi hizo tuweze kurelax, lakini kwenda kupata therapy katika maisha, unajua.
bwana, mimi ni mtu no, mimi napenda sana, mpenda namkubali sana Juma Nature, lakini being honest, kuna dada moja anaitwa Mwasiti. Aya, huyu sister hachukuli vitu kwa udogo, hachukuli vitu poa. Show yake ambayo niliona Mwanza, niliona namna ambavyo amejipanga. Unaona na watu wake dancers, ye mwenyewe anavyocheza, lakini wote tunafahamu Mwasiti ni miongoni mwa wasanii ambao wamepigwa sana kwenye muziki wa live, na unapozungumzia kwenye majukwaa makubwa, obvious tuna enjoy kusikiliza muziki wa live.
So miaka 30 ambapo historia inaenda kuandikwa leo hii hapa kwenye viwanja hivi hapa vya Dodoma, Chinangali Park.
So Mwasiti pamoja na Nature na wasubiri sana kwenye stage ya leo.
Hizi ni baraka kubwa, ni blessing kubwa kuona kwamba katika sherehe kubwa sana za kitaifa za kusherehekea
Kabisa. Mimi ni acha nikuache uenjoy.
Bana, mimi niache tu ni enjoy bana, kwa sababu
muziki wa
Unasema bata ni kubwa.
hapa kwenyewe bata ni kubwa, furaha haielezeki.
Bongo Flava. Leo hii hapa hivi tunaenda kuandika historia hapa Dodoma, na sisi Dodoma tunasema ni yetu.
Na wewe usinioji mimi, pita tu kwa watu wote ambao wako hapa, nakwambia kuhusu kitu.
Wanipe experience zao.
Sema Dodoma.
Wakupe experience yao. Maana watu wanasema haja vipi?
Wame experience nini?
Maana wanasema mchambuzi unalipwa bwana. Jana kwenye basi yo, haja unalipwa uongele watu vizuri. Nyinyi wenyewe mnaonaje ndugu zangu? Ah.
Yeah.
Kwa hapo hujaokota chochote aje.
Mimi sijadanganya, wewe mwenyewe shahidi.
Yeah.
Hatari sana, nimefurahi yes.
Oya, kama kawa kabisa.
Unyamwezi. Hebu tuambie na ume experience nini, umefurahia nini mpaka muda huu?
Eh?
Tuambie umefurahia nini mpaka muda huu? Yaani wewe toka ile juzi, jana na leo.
Ah, pale ah.
Ah, mimi ambacho nimefurahi ni kuona wasanii wanafurahi, kwa sababu wasanii sisi ni washikaji zetu pia, wanatuambia kwamba wao
Ngoja.
Sawa, naomba
tangu waanze mziki, tour ambazo wameshafanya mara kwa mara mikoani na nini, hii ndio show pekee ambayo wanapata kitu ambacho walikuwa hawajawahi kukipata, treatment wamepanda mkwanja, sound za Kinyamwezi kabisa.
low. Yes. Tena. Yeah. Yeah. Lazima ungurume kama simba kwa sababu ni wa kike.
Kwa hiyo kwao imekuwa ni historia kubwa, ingawa wanasema ndo wanaelekea mwishoni mwishoni, wanasema hii ni moja kati ya pension ambayo ni ya Kinyamwezi kwao.
Yeah. Haya, high hands.
So nipe mashafu sana Madi Mtale, Faridi Kubana na timu nzima ambao wanasimamia hii shughuli ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Yeah. Yes, one, two, check, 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 check.
I hope mikoa mingine ikifuata itakuwa Kinyamwezi, lakini pia tuwaambie mashabiki wote ambao wamekuwa wakisapoti huu muziki kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, wahakikisha wanasapoti washikaji zao, wazidi kuwasapoti. Mfano umeona hii inaitwa Famous Wear, hii ni ya JMO.
1 2.
Yaani maana yake alichofanyia JMO, katumia umaarufu wake
Mic check, mic check, 1 2 1 2.
Yep.
sawa, kupitia muziki wake akaalika kitu kingine ambayo ni hichi hapa.
Miaka 30 ya Bongo Flava ndani ya Chinangali Park tunaenda kuandika historia katika mkoa huu wa Dodoma baada ya miaka 30 kupita.
Kwa hiyo hakikisha mashabiki mnasapoti, baada ya kusikiliza muziki, hakikisha pia mnasapoti kununua brand za wasanii.
Wachonga wamesema ya kwamba.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana.